Sasa niko na watoto wawili na kwa saa hii sijajua mahali yako. Sasa nilikuwa naomba kama tu wanaweza wakamwachilia.
In just one day, KTN caught up with four families in various stages of despair in Nairobi's Kayole Estate. Two women in desperate searches for their husbands, and two others looking for their sons, one of whom is barely a teenager.
Nilikuwa tu naomba kama tu juu niliwapatia pesa na hawakumwachilia. Ama kama sio hivyo nijue kama ako uhai ama hayuko uhai.
Beth Wangoi's case is the latest. Her husband, a 31-year-old James Murigi, disappeared 2 days ago.
Bwana yangu alikuwa ametoka huku asubuhi, ameenda kazi na alikuwa amebeba pesa, alikuwa na 20,000, alikuwa ameenda kulipa maziwa. Sasa ndipo kaa kama masaa 4 hivi masaa 5 nikasikia amenipigia simu. Akaniambia ameshikwa nimtumie 20,000.
Her husband contacted her just once to ask for 20,000 shillings to pay his mysterious kidnappers, and since then,
Your message after the tone.
despite her desperate attempts to reach him, the trail has gone cold.
Kutoka Thursday ndio alipotea. Na sasa mimi nimemtafuta kwa police station zote. Sasa nimefika mwisho kwa hapa na ndio nilikuwa nauliza kama wanaweza tu wakamwachilia juu niko na watoto.
From a neighboring compound comes another woman, Winfred Nyambura. Her adopted son has been kidnapped for the second time in less than 20 days. 13-year-old Josephat Kamau has now been missing for 2 weeks.
Naweza omba usaidizi kwa serikali, kama ni kukamatwa, naweza sema yeye hajaingia kwa hiyo kikundi, kwa hivyo anaweza rudishwa, nione vile anaweza kuwa ananisaidia.
Another young man who is too afraid to go on camera with his story tells me he was just returned to his family a few weeks ago after a week of terror at the hands of men he is convinced are part of a well-known and dreaded special police squad. All of them named just three officers, known by their nicknames Voyo, Macho, and the notorious Taizo.
Mpaka wa leo sijawahi muona.
28-year-old Elizabeth Mumbi's husband Matthew Kimani has been missing for 3 years now. Residents tell us that most of the young men who disappear in this manner turn up dead days or weeks later, their bodies dumped in nearby forests and abandoned garbage dumps. Margaret Wanjiru has been searching for her kin, 20-year-old Erastus Mahinda, who stepped out one morning 5 years ago and has never returned. But police spokesman Eric Kiraithe has distanced the police from such kidnappings.
The Commissioner of Police would like to inform the public that Kenya Police does not condone extrajudicial killings or forced disappearance.
Noah Otieno, KTN Weekend Prime.